Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, but what's good? I hope takuwa poa kabisa. Mwendokasi TV ndo hii on your screen right now. Mimi naitwa Lackstar. Story kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo msanii mkubwa, rais wa lebo kubwa Bongo Tanzania, East Africa, Diamond Platnumz alipomuita bibie Zuchu mke wangu. Hii ni kupitia usiku wa King of Heart ya kwake Juma Jux ambayo ilifanyika usiku wa tarehe 25. Sasa kama unavyojua kwamba track namba 8 kutoka kwenye album ya King of Heart ni track ambayo mule ndani aliyeshirikishwa ni bidada Zuchu kutoka Usafini, na wawili hawa Diamond pamoja na Zuchu inasadikika wapo kwenye mahusiano. Tumesikia tetesi nyingi sana zikizungumzwa kuhusiana na wawili hao, lakini Diamond hakuwahi kufunguka kwa kinywa chake kwamba yeye na Zuchu wako kwenye dating. Though kupitia picha na videos ambazo tumekuwa tukiziona zimekuwa zikitupa jibu la kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano, lakini tulichokuwa tunasubiri ni kusikia kauli kutoka kwa mmoja kati ya hao, hasa kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa kupitia usiku wa King of Heart ya kwake Juma Jux, album ya pili ambayo alikuwa akizindua mitaa fulani ya Masaki, na track namba 8 kutoka kwenye hiyo album ni bibie Zuchu ndio ambaye ameshirikishwa. Sasa wakati ambao Diamond kapatiwa kipaza kuitambulisha track namba 8 kutoka kwenye hiyo album, katika maelezo yake amezungumzia ya kwamba hiyo track ambayo Juma Jux kamshirikisha Zuchu ni track ambayo yeye hakutaka kusema kwamba track namba 8 aliyeshirikishwa ni Zuchu. No, alichozungumza yeye ni kwamba huu wimbo mtu ambaye kashirikishwa ni mke wangu, akimaanisha bibie Zuchu. Maneno yalikuwa mengi kutoka kwa machawa DC wa Instagram pamoja na Baba Levo. Mara kibao walikuwa wakijitokeza na kudai kwamba wawili hao ni kweli wana date. Hii ni kutokana na kwamba wawili hao wao walikuwa karibu zaidi na Diamond. Sasa walikuwa wakija wanadai kwamba wawili hao wana date, kitu ambacho kilikuwa kidogo ngumu kutafuna kwa sababu wawili hao ambao wote Mwijaku pamoja na Baba Levo wanajulikana ni wazee wa kuongea vitu vingi sana. So watu wengi wakawa design fulani kama hawaamini, lakini kupitia usiku wa King of Heart penzi hili limekuwa blessed na kutambulishwa rasmi siku hiyo kwamba Zuchu ni mke wa Diamond Platnumz. Ukumbuke kwamba Zuchu pia amekubalika ukweni. Mama mkwe mwenyewe, Mama Dangote, amewahi kumposti Zuchu alipokimuishi birthday akaandika mamkwe. Hii ikimaanisha kwamba tayari upande wa Diamond hawana tatizo kabisa, wanampokea Zuchu kwa mikono miwili. Lakini ukumbuke back in the days kuna vitu vilitokea. Mama yake na Zuchu akadai kwamba mwanae hawezi kuchezewa kama ambavyo watu wengine wamechezewa na Simba. Mwanae Zuchu lazima aolewe na Diamond na sio kuchezewa na kuishia kuzalishwa kama ambavyo watu wengine wamepita kwa Diamond. Sasa pengine hili tishio ndilo ambalo labda lilimfanya Mama Dangote amkubali Zuchu, who knows? Lakini track namba 8 ambayo ni Nidhibiti ya kwake Zuchu ambayo kashirikishwa na Juma Jux, mtu ambaye kahusika mikono misafi ya kwake Mocco Genius ndio ambayo imehusika katika kuiproduce. Lakini producer mwingine ambaye amehusika kwa track nyingi kwenye hiyo album ya King of Heart ni S2Kizzy ambaye ana track 5 kwenye album ambayo ina track list 16. Kumbuka kwamba King of Heart ni album ya pili ya kwake Juma Jux. Ya kwanza ni The Love Album ambayo iliachia mwaka 2019 ikiwa na orodha ya single 18, na mpaka sasa kupitia mtandao wa Boomplay ina viewers milioni 4,900,000. Lakini King of Heart yenyewe ambayo imeachiwa Novemba 25 ina tracklist 16, ina streams 47,000. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mahusiano ya mastaa, je, unaipa asilimia ngapi couple ya Diamond na Zuchu? Je, wawili hao wataoana as Diamond alivyosema ni mkewe? Drop your comment ya kwako hapo chini. Hii ni Mwendokasi TV and of course, mimi naitwa Lackstar. Ciao.